Anaitwa Davis Miguel Vieira aka Gilberto. Huyu ni winga wa kimataifa wa Angola ambaye hivi sasa anaitumikia klabu ya Petro Atletico ya Angola. Katika tetesi zinazoendelea hivi sasa, tetesi za usajili, huyu ni miongoni mwa gumzo akihusishwa na klabu ya wananchi Yanga. Na kwa kawaida Gilberto cheza yake ni kiungo wa ushambuliaji akitokea pembeni, kwa lugha nyingine ni winga. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini hucheza maeneo yote. Hutokea kushoto kama inverted winger, lakini pia hutokea kulia ambako ndipo mguu wake wenye nguvu zaidi ulipo, kwa maana ya kuwa orthodox winger. Gilberto ni miongoni mwa sifa zake ni kwamba ana kasi sana. Mchezaji huyu umri wake ni miaka 23, lakini urefu wake kwingineko anataja kwamba ana urefu wa futi 5 na inchi 5, futi 5 na inchi 5 katika baadhi ya vyanzo, lakini vingine vinasema ana urefu wa futi 5 na inchi 8. All in all, si mrefu kihivyo, hafikii futi 6. Yes, lakini sifa yake kubwa kama nilivyoeleza awali ni kasi, lakini pia uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota. Na kwa sababu hiyo mara zote amekuwa akijihakikishia namba katika timu yake ya Petro Atletico ya Angola, lakini pia katika timu ya taifa, kwa maana kwenye klabu yake ya Petro kocha wake Alexandra Santos huwa anamtumia sana, anamtumaini sana katika mifumo yake. Wakati mwingine hutumia tatu baada ya golikipa 3 4 3. Katika wale watatu wa mwisho yeye anakuwepo kwa pembeni kushoto akiwa na kina Guedes, akina Jaredi, lakini wakati mwingine anakuwa kulia akiwa pia na kina Jonathan Toro. Inategemea kadri mwalimu anavyopanga katika mfumo wake wa baada ya golikipa ni tatu, kwa maana walinzi watatu wakati, alafu viungo wanne na washambuliaji watatu. Lakini wakati mwingine mwalimu hutumia mfumo wa 3 4 1 2. Katika ile mbili ya mwisho yeye anakuwepo kana kwamba amini 1 3, wakati mwingine anatumia 4, halafu kuna kuwepo na 2, halafu 1. Hawa wawili hapa nyuma ya mshambuliaji kinara naye anakuwepo. Lakini wakati mwingine 4 2 3 1 kwenye watatu anakuwepo ama kulia ama kushoto. Huyu ni Gilberto, ana kasi kweli kweli. Kitendo cha kuhusishwa na klabu ya wananchi Yanga maana yake ni silaha nyingine ambayo mwalimu Miguel Gamondi kama kweli atampata wajina wake huyu ambaye naye miongoni mwa majina yake ni pamoja na Miguel kama nilivyokutajia, Davis Miguel Vieira Gilberto, basi Yanga watajiongezea nguvu mno katika eneo lao la safu ya kiungo cha ushambuliaji. Ikumbukwe mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga mara nyingi mfumo wake mama huwa ni baada ya golikipa huwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine, Gilberto anafiti kuingia katika eneo hili la wale viungo watatu wa ushambuliaji. Kama ndo kikosi cha sasa kinabaki hivyo hivyo katika msimu ujao, maana yake Gilberto anakuja kuungana na kina Maxi Mpia Nzengeli, anaungana na Peodo Pacome Zouzoua, anaungana na Okra Magic, Okra, anaungana na Skudu Mahlatse Makudubela, anaungana na Faridi Musa, yes, lakini pia anaungana kulingana na mwalimu anavyopanga. Wakati mwingine hata Kennedy Musonda, Clement Mzize Walid hutokea pia katika eneo la kiungo kulingana na mwalimu anavyopanga. Wakati mwingine anampanga Joseph Gede mbele, halafu wakati huo unamkuta kuna Mzize, wakati huo unamkuta kuna Kennedy Musonda ambao hutokea katika maeneo ya pembeni. Lakini kumbuka kuna Stefan Aziz Ki, yeye ni miongoni mwa viungo washambuliaji, mara nyingi hutokea katikati. Kwa hiyo akipatikana huyu Gilberto ni dhahiri labda baadhi ya hawa ninaowataja watafungua milango kwa ajili yake, kwa sababu wachezaji wa kigeni kwa mujibu wa kanuni zetu za Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC, ni kwamba wachezaji wa kigeni idadi yao haipaswi kuvuka 12. Sasa kutajwa kwa mchezaji mwingine wa kigeni, akiingia lazima mmoja atoke. Anatoka nani kati ya hawa? Maana hawa ndo viungo wa ushambuliaji wa kigeni. Ndani yake hapa kuna Okra, ndani yake kuna Skudu, ndani yake kuna Pacome, ndani yake kuna Maxi. Nani anatoka? Ndani yake kuna Stefan Aziz Ki. Yanga wenyewe wanajua kama kweli wanamhitaji, kama kweli Gilberto yuko tayari kutoa Yanga, na kama kweli klabu yake ya Atletico di Angola Petro itakuwa tayari kumruhusu aondoke, kwa maana kumaliza mkataba ama vyovyote vile. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba Yanga wakimpata wataongeza silaha yao. Kwa sababu gani? Huyu Gilberto akitua Yanga, miongoni mwa mambo chanya tutakayoyaleta tutayataja hapa kwa kuzingatia takwimu za vile alivyo perform, vile alivyoonyesha katika michuano mbalimbali aliyoshiriki, hususan ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo klabu ya Petro Atletico chini ya mwalimu Alexandre Santos hivi karibuni iliishia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika pale ilipotolewa na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia mchezaji huyu Gilberto, licha ya kwamba umri wake ndio kwanza na miaka 23, lakini ni miongoni mwa wachezaji nyota walioifanya timu ya taifa ya Angola ifanye vizuri katika michuano ya AFCON iliyomalizika mwanzoni mwa mwaka huu kule nchini Ivory Coast ambako ilishiriki na kucheza vyema sana. Yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliopata nafasi kubwa ya kucheza katika timu ya taifa ya Angola. Kule Angola, kwa kuanzia tu kwenye fainali za AFCON alicheza mechi 4 akafunga bao moja. Huyu Gilberto mwamba sana katika kikosi cha timu yake ya taifa anaoshirikiana nao, tunakumbuka vizuri kwa kule mbele kwenye safu yao ushambuliaji kwa mfumo wa 4-3-3 wa kocha wao Pedro, ni pamoja na Mabululu ambaye hucheza kama mshambuliaji kinara pale katikati, lakini alikuwa akishirikiana na mtu kama Gelson Dala. Gilberto aling'ara sana na ilikuwa rahisi kumtambua. Mgongoni namba 7, nywele zake kama zina bleach hivi, kama ilivyo kwa Pacome Zouzoua. Maana yake akitua mwingine wa mabridge kichwani anatua ndani ya Yanga. Sasa iko vipi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na timu yake ya Petro Atletico? Winga huyu mwenye kasi sana alionyesha kiwango cha juu kiasi kwamba kumshawishi mwalimu kumpanga katika mechi 7 kati ya 8 walizocheza kutoka hatua ya makundi mpaka robo fainali walipotolewa. Katika mechi hizi 7, yani alicheza mechi 7 kati ya mechi 8 za timu yake ya Petro Atletico de Angola. Kwenye mechi hizi 7 huyu mwamba huyu alicheza kwa dakika 490. Ndio wastani wa dakika 70 katika kila mechi. Lakini katika kucheza kwake huku akagusa mpira, touches. Kwa hiyo hapa tunaonyesha game involvement, kuhusika kwake katika mechi. Aligusa mpira mara 243. Alipogusa mpira au kuishia tu kugusa, alitoa pasi kwa wenzake. Ndio akatoa pass, tunasema passes, alitoa pasi 127. Yes. Na katika hizo pasi 127 alizopiga, pasi 128 alizopiga, kati yake pasi 115 zilifika kwenye destination, zilifika alikozipiga. Na katika hizo alizozipiga pasi 84, pasi 84 alizipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kuonyesha namna gani pasi nyingi kati ya zile zilizofika 115 anazipiga wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, na sio vipasi vya kwenda nyuma, pasi za kwenda pembeni kushoto kwenda kulia, sideway passes, la hasha. Lakini hiyo haitoshi, huyu mwamba huyu hapa, kadri ninavyotoa takwimu zake, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utagundua pia uimara wake, lakini pia na udhaifu kadri unavyoziona takwimu, kwa sababu kumbuka, hakuna mchezaji aliyekamilika 100%, kila mmoja na mapungufu yake. Huyu kumbuka, yeye ni kiungo wa ushambuliaji kutokea pembeni, na alikokuwa akicheza hasa kwenye klabu yake ya Petro Atletico, anatumainiwa pia awalishe wenzake, lakini akipata nafasi aingie ndani, especially pale anapocheza kutokea upande wa kushoto ambako anakuwa kama inverted winger, manake aingie ndani alafu akeve mipira, apige mipira mkunjo kwa maana ya kufunga, manake anakuwa analifesi lango la wapinzani, lakini pia kutoa diagonal passes, pasi mshazari ili wenzake wafunge akina Guedes. Sasa katika kucheza cheza kwake katoa assist mbili, yani pasi saidizi za mabao mbili. Ndio huyu mwamba Gilberto. Na mabao je? Mabao goals, huyu mwamba goals 0, hakufunga bao. Lakini alifanya nini akitokea pembeni? Alichokifanya, alifanya majaribio ya kupiga mashuti ya kufunga, kwa sababu sio kwamba alikuwa anakaa bure bure. Alipiga mashuti shots, kapiga 11. Bahati mbaya sana kwake, shuti lililolenga lango ni moja tu kati ya 11. Hapa nadhani unapata kitu. Mwamba katika eneo tunasema shooting accuracy hayuko vizuri.
Kabla hata tujaendelea mpaka kufikia kwenye changamoto hii, ni changamoto mojawapo ambayo akitua ndani ya Yanga kwa mwalimu Miguel Gamondi, huyu mwamba Miguel Vieira Gilberto atapaswa kukaa na mwalimu Gamondi kuangalia namna gani ya kuboresha eneo hili, kwa sababu mashuti yake mengi ni speculative, ndio anapiga pasi na uhakika. Na Yanga tatizo hili wamelishughulikia vya kutosha hivi karibuni. Safu yao ya ushambuliaji, wachezaji wengi hupiga mashuti mengi yanalenga lango kuliko yanayotoka nje. Kwa mfano, nakumbushia tu Peodoh Pacome Zouzoua anaicheza kwa nafasi kama hii anayocheza huyu Gilberto. Mpaka sasa amecheza dakika 1200 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Amepiga mashuti 30. Kati ya hayo mashuti 19 yamelenga lango na hivyo akafunga mabao 7, katoa pasi saidizi za mabao 4. Peodoh Pacome Zouzoua ni mfano tu wa namna gani wachezaji wa safu ya ushambuliaji ya Yanga wanapiga mashuti kwa usahihi. Manake naye akifika ataboreshwa, kwa sababu hata Stephane Aziz Ki msimu uliopita Yanga ikiwa sio chini ya Gamondi bali chini ya Nasreddine Nabi, Stephane Aziz Ki msimu uliopita ligi nzima alipiga mashuti 56, yaliyolenga lango yalikuwa 25, akafunga mabao 9, katoa pasi saidizi za mabao 3, akichangia mabao 12. Stephane Aziz Ki. Nakumbushia tu Stephane Aziz Ki wa sasa chini ya mwalimu Miguel Gamondi mpaka wakati anapiga mashuti 55 kabla ya mechi ya mwisho waliocheza katika ligi ambayo ilikuwa ni mechi ya 24. Nazungumzia mpaka mechi ya 23. Alikuwa amepiga mashuti 55, katika 55 33 yamelenga lango. Huyu huyu Stephane Aziz Ki mwenye takwimu hizi za mashuti 56, 25 tu yakilenga lango, alafu akafunga mabao haya ambao unaona conversion rate ni asilimia 16 tu. Lakini Stephane Aziz Ki wa msimu huu chini ya Gamondi tayari mashuti 55 yalikuwa 33 yamelenga lango, halafu akawa na mabao 14. Sasa hivi tayari ameshaongeza moja, ana mabao 15. Mabao 14, assist 7, akawa amechangia mabao 21 kati ya mabao waliokuwa wameyafunga Yanga. Lakini tayari ameshaongeza bao lingine, sasa hivi ana mabao 15, sorry, ana mabao 15, assist 7, kashachangia mabao 22. Nimetaja huyu kama mfano kuonyesha namna gani Stephane Aziz Ki mwalimu Miguel Gamondi amemsaidia kuimarisha uwezo wake wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Kwa sababu hiyo, huyu mwamba huenda kiwango chake hiki cha chini mno cha kupiga mashuti ya kulenga lango, 11 moja tu inalenga lango, ni kazi ya mwalimu Miguel Gamondi kushughulikia swala hilo. Yes, lakini hakuishia hapo. Kuna krosi amepiga huyu mwamba Gilberto, ndio katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na timu yake ya Petro Atletico kwenye michuano ambayo walishia robo finali kama nilivyotoka kueleza. Kwenye mechi 7 alizocheza amepiga crosses kwa wenzake, kujaribu kuwapigia wenzake ili waweze kuzitumia na kuwapatia mabao. Gilberto kapiga cross akiwa kama winga, kapiga cross 15. Lakini katika hizi cross 15 zilizofika ni 7, chini ya asilimia 50 ya cross anazopiga. Lakini huwa anajaribu kudribble mipira, dribbling skills hapa. Dribbling. Amedribble mpira mara 29. Lakini katika kudribble kwake alizofanikiwa katika kukokota mipira ni mara 11. Kwa lugha nyingine mara 18 hakufanikiwa. Tunajifunza nini? Ana kasoro nyingine kidogo hapa kwamba anafanya majaribio ya kupiga chenga na kukokota mipira kwenda kwa wapinzani. Anawafanya walinzi wa timu pinzani wakose amani. Lakini kumbe katika kufanya hivyo wakati mwingine anapoteza mipira, kwa sababu katika 29 hapa alifanikiwa 11, manake 18 ilipotea kupitia jitihada zake za kupiga chenga na kudribble mipira. Hili ni eneo ambalo bila shaka benchi la Yanga kama kweli watampata mchezaji huyu, basi ni eneo ambalo atapaswa kulishughulikia mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi ili kumfanya awe mkali zaidi. Kumbuka mchezaji huyu umri wake kwa mujibu wa kanzidata ya CAF ana miaka 23. Kwa hiyo upo uwezekano wa kuendelea kuimarika zaidi. There is a very big room for his improvement katika gemu yake. Ndiyo, nafasi ipo ya kuweza kuimarika zaidi. Yes, lakini haya naweza kusema kwa haraka haraka ni makubwa kwa mchezaji kama yeye wa safu ya kiungo cha ushambuliaji akitokea kushoto, kulia katika kushambulia. Lakini kwa ujumla ametua katika klabu ya Petro Atletico mwaka 2022. Katika mechi 30 alizocheza za awali, huyu mwamba kafunga mabao, tunasema goals, sorry, kacheza mechi 30 za klabu yake. Wakati anatimiza mechi 30 kwa klabu yake ya Petro, 30 games alikuwa tayari Ameshafunga mabao 16. Mabao 16 katika mechi 30. Kuna kile kipimo tunaita GPM, goals per match, ambacho tafsiri yake ukichukua idadi ya mabao aliyofunga mchezaji ukigawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.5, tunasema huyu ni mshambuliaji bora. Yes, ni mshambuliaji bora. Lakini ukipata kwa kuchukua idadi ya mabao aliyofunga mchezaji gawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.75 na kuendelea. Hii tumeshafafanua mara kadhaa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tafsiri yake kwa namba, huyu anaitwa World Class Striker, ndio mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Sasa huyu mwamba katika mechi 30 Petro kufunga mabao 16, maana yake tutachukua mabao ili tupate hiyo GPM, goals per match, itakuwa 16 chini 30. Tukigawanya vizuri hapa utaona tutapata 0.53333 to infinity around 0.5, ambayo anaangukia katika kundi hili la mshambuliaji bora kwa tafsiri ya namba bila kujali ni michuano ipi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwenye michuano kwa ujumla aliyocheza wakati anatimiza mechi 30 alifunga mabao 16. Kwa hiyo kumbe si mbaya hivyo katika kuweka mpira wavuni, na ndio maana hata kwenye fainali za AFCON alifunga bao moja katika mechi 4. Hata katika ligi ya mabingwa hakufunga bao, lakini ametoa pasi saidizi za mabao 2 kwa wenzake. Kumbuka Petro Atletico ni klabu ambayo ilikuwa haiwekezi nguvu nyingi katika kufunga bali kuzuia wavu wake usiguswe, na ndio mbinu iliyomwezesha mwalimu Alexandre Santos kuiwezesha Petro Atletico kufuzu kwa hatua robo fainali bila kuruhusu bao lolote. Matokeo yake walikuwa wamefunga mabao 5, hawajaruhusu goli hata moja. Ni kutokana pia na mfumo wa timu, yes, ambao athari zake zinawakuta mtu kama yeye Gilberto na wenzake akina Jaredi, yes, akina Guedes, akina Jonathan Toro. Kwa ufupi, Yanga wakimpata huyu mwamba wataongeza nguvu sana katika safu yao ya ushambuliaji, kwa sababu kwenye namba hiyo hiyo ambako Gilberto anatajwa tajwa ndiko unamkuta Pacome ambaye takwimu zake nimekupa akiwa na mabao 7 assist 4, mabao 7 assist 4 akichangia mabao 11 ya Yanga. Ndipo unamkuta Maxi Mpia Nzengeli. Max tayari mpaka dakika hii ameshapiga mashuti 30. Katika haya mashuti 14 amelenga lango, amefunga mabao 9, ametoa pasi saidizi za mabao 2, amechangia mabao 11 kama Pacome. Unamkuta Mudathir Yahya Abbas ni kiungo wa ukabaji anayepanda kama box to box wakati wanashambulia, huku akimwacha Khalid Aucho Doctor akimiliki pale kati kusaidia mabeki wa kati kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kwenda langoni kwa Yanga. Mudathir Yahya Abbas tayari naye ameshafunga mabao 8, ametoa assist 1, amechangia mabao 9. Stephane Aziz Ki ndiye mfungaji anayeongoza hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara na ndani ya Yanga, kwa sababu tayari ameshafunga mabao 15, asisti 7, amechangia mabao 22. Kuna Clement Mzize Walid. Mzize mpaka sasa tayari Mzize tayari ameshafunga mabao 4, katoa pasi saidizi za mabao 5, kachangia mabao 9. Sasa hawa tu wachache, Mzize mabao 9, Ki mabao 22, Mudathi kachangia mabao 9, Max mabao 11, Pacome mabao 11, halafu anakuja Gilberto. Itakuwa vipi kwa wapinzani wa Yanga katika msimu wa 2024-2025 endapo huyu mwamba atatua kweli ndani ya Yanga na kuwa chini ya kocha Miguel Gamondi? Itakuwa vipi kwa wapinzani hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wa michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini pia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, endapo Yanga itafanikiwa kumaliza ligi ikiwa miongoni mwa top 2 timu mbili za juu zitakazowakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF? Ni swala la kusubiri. Je, atatua kweli? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia channel hii kwa kuhakikisha kwamba pia unaiunga mkono kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Kumbuka tunaendelea kuleta udondozi na maelezo mbalimbali kuhusiana na wachezaji mbalimbali wanaohusishwa na klabu zetu mbalimbali Ligi Kuu Tanzania Bara katika kipindi hiki cha tetesi kuelekea mwishoni mwa msimu ambapo usajili huwa ndio habari kuu. Tetesi nyingine huwa za kweli, nyingine huishia kuwa hewani. Hili lazima tuliseme wazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema Gilberto anahusishwa. Sisi tutakachojadili akijiunga na Yanga ataisaidia vipi, kasoro zake ni zipi, tutakuwa tumeishia hapo. Juu ya ukweli au sio kweli, Yanga ndio watakaotoa taarifa, Petro ndio atakaotoa taarifa, ama kwa lugha nyingine klabu ndizo zitakazotoa taarifa rasmi ama wachezaji husika. Sisi tutaishia kujadili tetesi zile ambazo tunaona zina mashiko sana.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mwasilishaji wako ni mimi nilikuwa Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.